Refresh.
Yes, from 254 Kenya. Leo tuko na our brother, our lovely brother Savara, au sio bwana eh? Yes, bwana Savara, mambo vipi? Unaweza kutuambia uko kipande gani time hii hapa?
Ah, shikamooni nyote. This is Savara here reporting live. Niko live from Geneva. Geneva kwa sababu I'm here for the World Economic Forum. I'm representing East Africa as we try to build the creative economy. So niko hapa na najiunga na other global leaders for the World Economic Forum ambao tunajaribu kutafuta solutions. Anyway, moja kwa moja katika maswali yenyu, Wasafi na washukuru sana katika kuweza kuendeleza habari zetu za ki-entertainment, yani nawashukuru sana.
By the way, tukupongeze sana Savara kuwa miongoni mwa wasanii ambao mmepata nafasi ya kuandaa official anthem ya michuano ya CHAN kwa mwaka 2024. Watanzania, wa Kenya, wa Afrika kwa jumla, East Africa kwa jumla, inatamani kufahamu uliweza vipi kuweza kupata hiyo nafasi ya kuwa msanii ambaye umepata nafasi ya kuweza kuandaa official anthem ya michuano ya CHAN.
Moja kwa moja katika CHAN. Mbona nilichaguliwa CHAN? Msanii anachaguliwa CHAN kwa nini? Mimi nilichaguliwa CHAN kwa sababu nilikuwa ready, alafu niko talented, and my music was so amazing. I don't think there was any other song that was better than that because people put on their applications and mine was chosen just simply because of the brilliance of the song. Alafu pia nilikuwa ready. I have so many songs recorded. People don't know the song was licensed because the original song is called Winner, which I'm going to release next month. Yes. So ni ile tu kuwa ready, kujituma. Na uwe na mziki mzuri. Mimi niko na mziki mzuri, alafu pia angalia vitu ambavyo tunafanya. Tunafanya vitu vya maana, si mambo tu ya kelele, unajua. Yes.
Yes, kuna baadhi ya watu pia bwana walikuwa wanakosoa Savara performance ya CHAN na wengi walikuwa wanalalamikia sound. It seems like kama vile kulikuwa kuna shida kwenye upande wa technical, especially kwenye swala zima la sound. Watu wanasema sound haikuwa vizuri kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao uliperform kwenye finali za CHAN. Hem, tusikie kutokea kwako Savara, pengine labda ulipitia hiyo changamoto ya sound, kuna namna sound ilikuwa inaleta shida.
Katika mambo ya soundi naweza sema hakuna kitu ambacho hakikosi mwanzo. Afrika Mashariki tumeanza kazi. Tuwe na patience tafadhali. Watu ambao wanapenda kupoint finger na kucomplain na kusema oh, hiki hakikuwa nzuri, hiki hakikuwa kizuri, ni kitu kibaya sana. Tuko mahali ambapo we are building. So everything is going to be so, so, so amazing. Kwa hivyo tuwe na patience. Kulikuwa na itilafu kidogo sana. Hiyo si itilafu hata ya kutatanisha. Ilikuwa kitu kidogo sana. So ningependa wale ambao wanapenda kucriticize na kucomplain, na kuna kitu ambacho unafanya, heri sisi ambao tunajaribu kubuild. So ningependa sana watu wawe na moyo wa kuencourage. Hii ndio mara ya kwanza tunafanya kitu kama hiki Afrika Mashariki, mbona tusikifurahie? Lakini ni kucriticize tu, tutulie bana, tutulie. So thank you so much for the sound people, thank you so much for Tulip Agency, tumefanya kazi nzuri. Yes, so mi sikupata tashwishi yoyote na sound ilikuwa nzuri.
Savara bwana, my brother, tumeona comments, baadhi ya comments kutoka kwa Wakenya baada ya kumaliza performance yako ya CHAN, wakasema bwana Savara ndio king wa live performance. Savara ni noma sana kwenye masuala ya live performance. I hope pengine umekutana na hizo comments. Nini neno lako kuhusiana na hicho ambacho Wakenya wamekisema baada ya kumaliza performance yako ya CHAN?
Nimeona kwamba watu wananiita king. Yes, mfalme mwenyewe. Mi ningependa kuitwa mfalme wa create systems, kama ambavyo mimi na kitu ambacho nafanya sasa hapa hivi. Niko hapa ku create systems zenye zitatengeneza creative economy iwe nzuri. So ukitaka kuniita mfalme jukwaani sawa, lakini mimi ni mfalme kabisa. So nachukua jina hilo, lakini mi ufalme sio kujinaki na kujitweza na kusema wewe ndio mkubwa kushinda kila mtu. Hapana. Mimi ni king kwa sababu natengeneza systems kama Sol Generation Publishing, unajua, kama Hustle Sasa. Kama unajua Hustle Sasa Ticketing Company, mimi ndo natengeneza vitu kama hivyo. So ni more, mimi ni king wa systems, wa opportunities for African people. Yes, so I look at it that way. Si king kwenye jukwaa. Asanteni sana Wasafi, na ripoti live kutoka Geneva, World Economic Forum.
Yes, I hope guys mmemuelewa Savara kutokea Kenya. By the way, mimi nikupongeze sana Savara. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda sana kutokea kwako ni the way ambavyo ulionyesha ushirikiano kati yako wewe na Zuchu kufikia hatua mpaka kuweza kufanya challenge ya Amanda. Ilikuwa noma sana, umeonyesha love kubwa sana kwa Watanzania.
Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.